Hasani moto! Moto! Viva vijana, viva! Viva! Viva Songwe, viva! Viva! Ndugu zangu vijana, mimi naomba niwahusie. Leo tu ni siku ya uchaguzi. Uchaguzi wetu ni uchaguzi wa kawaida. Mligombea watu zaidi ya 30. Umeona kuna watu wengine hapo pia. Lakini nafasi zilizokuwa zinagombewa, mwenyekiti nafasi moja, katibu nafasi moja, katibu wa masa nafasi moja, kamati ya uratibu nafasi mbili. Na nyie mko 30 na zaidi, lazima mpate watu wangapi? Watano, si ndio? Mwenyekiti mmoja, katibu mmoja, katibu wa masa mmoja na watu wawili wa kamati ya uratibu. Na kwa viongozi wangapi? Watano. Na watakaofanikiwa kuongoza kula, sio kwamba wameshinda, wamefanikiwa kuchaguliwa. Sisi huwa hatuna mshindi. Wale waliopungukiwa kula, kula zao hazikutosha. Makofi, nimewaambia ukweli. Utaratibu wetu, majina mlipojaza fomu yalikuja kwetu, vikao vyetu vikakaa vya kamati ya utekelezaji, majina yenu yakatumwa makao makuu ya Umoja wa Vijana. Kwa maana hiyo kule unafanyika uteuzi wa wagombea, na hatuwezi kurudisha watu 30. Kawaida sisi nafasi moja mnatakiwa mrudishe watu watatu au chini ya watatu, sio zaidi ya watu watatu. Lakini kama inafaa kwa mazingira yalivyo, mnaweza mkarudi wanne, watano, kwa namna utakavyoona inafaa. Kwa maana hiyo nimeona nitangulize hayo ili tutakapomaliza uchaguzi wetu huu tuhakikishe viongozi mtakao wachagua wanaisimamia seneti na wawe wana vyuo uzuri, tunawafahamu hapa, hakuna ambaye sio mwanachuo. Seneti tunaoiunda Songwe ni seneti ya mfano. Kwa hiyo nyinyi mtakaye mchagua leo na namna watakavyojieleza hapa, mchague kwa umakini, msichague kwa mzaha, msilete mzaha kwenye swala la uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hawa viongozi watakaa miaka mingapi? Miwili. Tutakaa nao mwaka huu 24, 25, 26 tutafanya uchaguzi mwingine.
Mbele yenu ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti Daudi Salehe Mdoe. Ninatokea Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mkoa wa Songwe. Pia ni rais wa serikali ya wanafunzi mkoa huu wa Songwe katika kituo cha mkoa wa Songwe, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nina uzoefu mkubwa katika uongozi katika ngazi mbalimbali nilizotoka. Nimeshiriki katika mabunge mbalimbali yakiwemo vyuo vya kati, kidato cha sita na cha tano, nilikuwa mbunge katika maeneo hayo. Ndugu wajumbe, siku ya leo nipo mbele yenu, naomba ridhaa yenu ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa Seneti wa vyuo na vyuo vikuu chini ya mwamvuli wa Umoja wa Vijana wa CCM katika mkoa huu wetu wa Songwe. Kwanza moja, nitahakikisha tapanua wigo na seneti yetu ya mkoa wa Songwe ikawa ni ya mfano kwa taifa katika nchi hii yetu ya Tanzania kupitia katika matawi yetu ambayo tumeanzisha. Tuna vyuo takribani vitano hapo. Kwa hiyo mkinichagua nitahakikisha tunapanua wigo huo, lakini sambamba na hilo, wakati wa uongozi wangu nitahakikisha kwamba kupitia kupanua wigo huu kuna ule mpango wa serikali wa HIT program kwa ajili ya kuweka vyuo mbalimbali. Taomba kabisa kwamba nitatumia nguvu zangu na uwezo wangu tuhakikishe Songwe na sisi tunapata angalau chuo kikuu kishiriki kingine ili tuweze kuendeleza na kupanua wigo. Lakini jambo la pili
Viva jamani, viva! Mbele yenu ni mgombea ngazi ya mwenyekiti. Nimegombea kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, katika mkoa wetu wa Songwe hakuna mashirikisho ya vyuo mbalimbali, lakini endapo mkinichagua mimi nitaweza kufanya mashirikisho ya vyuo mbalimbali, kuweza kufanya kazi kama anayofanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu. Lakini jambo la pili, nitaweza kuwa kiunganishi baina ya vyuo na vyuo. Lakini Jambo lingine nitaweza, kwa sababu vijana ndio kielezo na ni msingi katika nchi yetu. Vijana ndiye anayeweza kufanya kazi, vijana ndiye anayeweza kupambana. Kwa hiyo endapo nikiweza kupita, nitamfanya kijana awe kielezo, awe ni mtu wa mbele sana kukitangaza au kumtangaza rais wetu, dokta wetu Samia Suluhu.
Ambonise AI Msigwa amepata kura 15. Ambonise Msigwa, pita mbele. Kwa nafasi ya ukatibu seneti mkoa. Bernard Senka amepata kura 7. Sore. Esther Ulaya amepata kura 4. Bernard Senka amepata kura 7. Luciana Lucas Lubaga amepata kura 9. Wagombea na Luciana Lubaga apite mbele. Waliogombea nafasi ya wenyekiti. Faraja Rafaeli hajafika, hajapata hata kura moja. Emmanuel Kasele amepata kura 8. Daud Saleh Mdoe amepata kura 14. Hivyo Daudi Saleh Mdoe ndo mwenyekiti. Pita mbele Mdoe.
CCM oye! Viva vijana, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, nashukuru kwa kunipa kura za kutosha za kishindo. Nasema asante kwa maana najua mna imani na mimi, ndio maana mmenichagua kutumikia katibu wa MASA katika seneti mkoa wetu wa Songwe. Naahidi sitowaangusha. Tuko pamoja, kazi iendelee. CCM oye!
Comrade Kawaida safi, mwenyekiti wetu wa UVCCM Taifa. Comrade Fatuma safi. Comrade Kankono safi. CCM oye! Ndugu wajumbe na wanachuo wenzangu kutoka vyuo mbalimbali, nipende kuwashukuru sana kwa imani yenu mlioweka kwangu ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa Seneti mkoa wa Songwe kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu. Asanteni sana. Wakati huu ningependa kuwashukuru sana kwa hilo, na ninawaahidi kwamba nitakwenda kuifanya kazi kama vile ambavyo mwongozo wetu wa Seneti unavyohitaji kufanyika kuwa. Kuna mipango mbalimbali ambayo ipo na nitakwenda kuitekeleza kwa kadri ya nguvu zangu na uwezo wangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Sambamba na hilo, ningependa tu kusema kwamba sisi ni wajumbe na ni wasomi, ni wana CCM. Ningeomba kabisa kwamba tuikingie kifua CCM huko tunakokwenda. CCM oye! Tuikingie kifua CCM, tuisemee mazuri CCM. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, nadhani kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakwenda kufanya ni kwenda kutembelea matawi yetu yote, na nina imani kwamba makundi yetu na matawi yetu yako hai. Nitafika huko, naona kuna baadhi ya vyuo nimepita tu kwa mbali, Miunga DIT nilipita tu kwa mbali, nakiona pale barabarani, Mbozi Mission nilishawahi fika, kwa Ileje nimeshawahi fika Ileje, lakini chuoni sijafika. Open University pale ndipo nyumbani, na nina imani kote nitapita kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kukijenga chama. Lakini zaidi sana kuna ilani ya uchaguzi ambayo nilikuwa natembea nayo kama mwenyekiti. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie sana niweze kuitimiza. Hii inaendana sambamba na mipango ya Seneti ya vyuo na vyuo vikuu. Ninafurahi kuona kwamba mwisho wa siku vijana wa CCM wanastawi. CCM oye! Wanastawi kiuchumi, wanastawi kimasomo, na tunajenga kwa namna moja au nyingine vijana wa taifa wa kesho waliokuwa imara, ambao wana itikadi halisi lakini wana uzalendo na nchi yao.
Kwa katika kipindi cha uongozi wangu nitajitahidi kwa mipango ile yote ambayo tumeifanya tuweze kuifikia. Lakini sambamba na hilo, mbele yetu tutakuwa na chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu ambayo inakuwa iko chini ya TAMISEMI. Ningeomba kama vijana tushiriki kwa nguvu. Sio tu kama huwezi kwenda kugombea kwa sababu uko masomoni kwa namna moja au nyingine, lakini kuna wale wengine ambao tunasoma Open University, unakuwa umejiajiri. Tutie nia katika nyadhifa mbalimbali. Tutie nia katika nyadhifa mbalimbali na ili kwamba tuwe na product nzuri kutoka vyuo na vyuo vikuu. Lakini kama tunashindwa kwa namna hiyo, tuwe ni wajumbe wazuri wa kuwasemea wale vijana wenzetu ambao wanatia nia katika uongozi. Tunajua hakika ya kwamba umuhimu wa wazee upo, lakini vijana tujitoe kweli kweli na sisi tuwe katika chachu ya maendeleo. Na tunavyoona Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu, anavyokipenda chama na anavyopenda vijana. Nadhani mnaona katika teuzi mbalimbali, mkeka uliopita, wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya mbalimbali ni vijana wanaiongoza gurudumu la nchi hii. Kwa hiyo ningeomba kabisa kwamba sisi kama vijana tuwe ni chachu ya maendeleo ya kuweza kuisogeza chama chetu mbele, lakini zaidi sana tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Tusisikie tu habari za huko na huko, wengine wanavisemea vibaya chama. Sisi tuwe na kifua cha kuweza kukilinda chama, na kwamba mwisho wa siku tuwe kwa namna moja au nyingine ni chachu ya maendeleo. Nadhani fursa mnaziona mbalimbali zitakuja na zitafika. Kuna fursa ambazo zipo katika halmashauri zetu zipo. Katika wakati wangu huu, katika kipindi cha uongozi cha miaka miwili, kikatiba ambavyo inasema, nitajitahidi sana vijana wasomi kama sisi tuingie katika soko la ajira, aidha za kujitegemea au kuajiriwa serikalini, ikiwa ni chachu mojawapo ya maendeleo na uchumi wetu wa nchi yetu. Na tunaona kabisa kwamba kuna msemo unaosema isiyo kongwe haivushi. Tunatambua umuhimu wa wazee wetu. Basi ningeomba vijana wenzangu tukawe mstari wa mbele kuishi vyema na wazee ambao tuko nao huko. Tuna mabaraza ya wazee tuko nayo huko. Tuna umoja wa wanawake UWT tuko nao huko. Wengine ni kina mama zetu, wengine kina dada zetu. Ningeomba tuwe na heshima kwa wote, kama vile maandiko yanavyosema, ukiwaheshimu wazazi, wazazi sio lazima baba na mama aliyekuzaa, ni wale wote ambao tunaishi nao, ikiwa mkubwa ikiwa mdogo, tuwe na heshima kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kuweka ustawi mzuri kwa ajili ya maendeleo ya chama, lakini zaidi sana kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. CCM oye!
Oye!
CCM ndio chama chetu tawala tangu kianze, na nina imani hakika ya kwamba kupitia umoja huu tuendelee kukishirikiana na chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kusimama katika dola. CCM oye! Basi nisiwachoshe sana, naamini tutakutana site kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya utekelezaji wa yale yote ambayo kanuni za UVCCM Seneti za mikoa katika vyuo na vyuo vikuu zinavyosema. Niwashukuru sana na nipende kuambia kwamba Mungu awabariki sana. CCM oye!